Simba Day ya mwaka huu yani ni bora ukose chakula kuanzia leo Jumanne, yes, mpaka siku ya Jumamosi, yaani ushinde njaa kuanzia leo mpaka Jumamosi bila kula, lakini usiikose Simba Day.
Bila kula.
Maumivu utakaoyapata kwa kukosa Simba Day live, kwa kukosa Simba Day hayafiki, yani sijui nisemeje, yani ni bora ukae na njaa, yani maumivu ya kukaa na njaa kwa siku tatu hizi nne unaweza maridadi, wewe ni Mswahili mzuri kutoka Tanga,
Unaweza ukayavumilia. Okay.
unaweza ukaivumilia njaa, maumivu yake yasikuumize sana, utapata vidonda vya tumbo, lakini maumivu yake yasikusumbue sana, kwa sababu utameza omeprazole. Lakini maumivu ya kuikosa Simba Day, maumivu yake ni makali, ni machungu mno, maumivu yake hayana dawa, na unaumia mwaka mzima.
Okay.
Wataalamu wanasema throughout the years, mwaka mzima unakuwa unaumia, nimekosa Simba Day. Unakuwa umepoteza kitu kikubwa mno kwenye maisha yako. Simba Day ya safari hii imeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu mno. Tukianza na eneo la wasanii, tumeliboresha pakubwa kwa kuleta wasanii wa grade A, yani tumechukua zile grade A za taifa, msanii ambaye ana uwezo wa kuburudisha watu. Unajua kuna msanii mwingine anaimba, watu wanatamani amalize aondoke, anaboa huyu mbona aondoki bana, amalize bana.
Okay. Eh.
Sasa tumemchukua msanii ambaye akianza kuimba nyimbo yake ya kwanza, akimaliza nyimbo yake ya mwisho, watu wanataka aendelee kuendelea kuimba. Tuna wasanii wa namna hiyo. Tukija kwenye mfululizo wa matukio ya kushangaza, hapo ndo tumejaza matukio mengi, nataka wow factors. Yaani mtu tukio linafanyika, na hili Simba wamefanya sisi hao.
Okay.
Alafu baada hapo tunakuja kwenye interest ya mashine ya kuongea ambayo nenyewe ni burudani.
Muda wako wa kutamba.
Alafu kuna utambulisho, namna unaita Jean Charles Ahoua, namna ambavyo unamuita Okejepha, namna ambavyo unamuita Valentino Mashaka, namna ambavyo unawataja wale wakina Yusuf Kagoma, namna ambayo unamuita Dibra Fernandez, namna ambavyo unamkaribisha uwanjani Mohamed Hussein Tshabalala, namna ambavyo unamkaribisha uwanjani Muzamir Yasin, ni namna ya kuvutia.
Mashaka. Dibra Fernandez. Simba.
Kila mtu anaangalia, huyu mtu ameitwa kweli kweli, na mchezaji anafurahia kweli, nimeitwa kwa heshima, sijui umeelewa.
Eh.
Kwa hiyo Simba Day never miss ya msimu huu imeandaliwa vizuri sana, na katika eneo hili sisi huwa hatukosei. Simba tutakosea sehemu zote, lakini hatuwezi kukosea kwenye eneo la Simba Day. Ni eneo ambalo sisi Simba Day, niwaambie siri moja, tukimaliza Simba Day mwaka huu, kesho yake tunaanza vikao vya kuplan Simba Day ya msimu inayokuja. Kwa hiyo it's very rare kuwa na tukio yani haiwezekani, kwa sababu tuna msimu mzima wa kuiandaa Simba Day yetu.
Yaani ni mpango wa muda mrefu.
Yeah, ni tukio la heshima kubwa hili Simba.
Okay.
Yeah. Ni tukio kubwa mno sana, yani ni tukio ambalo kusema kweli linapaswa kuingia katika maajabu saba ya dunia. Yes, pale kwenye maajabu saba ya dunia, dunia wangetoa moja ikaingia Simba Day.
Ikae Simba Day.
Yes, kwa sababu ubunifu wake ni wa kitofauti sana. Au la, tuwe na maajabu nane ya dunia na Simba Day iliwepo pale.
Imradi Simba tu iwepo Simba.
Simba Day sio sababu Simba Day ukiangalia ina watoto wengi. Hii ni kukuonesha ni kwa namna gani hili ni tukio kubwa. Simba Day imezaa Nyuma Mwiko Day. Simba Day imezaa Singida Big Day. Simba Day imezaa Azamwiko. Azam nini?
Azamka.
Azamka. Simba Day imezaa Namungo Day. Yes, Simba Day imezaa Pamba Day. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba Day, hicho kitendo tu cha kuwa na watoto wengi, tafsiri yake ni kwamba hili ni tukio kubwa vibaya mno, na wote wanaofanya wanafanya kwa kutumia structure ya Simba Sports.
Kwamba wanapita mle mle.
Kaka, wabadilishi kitu, hawabadilishi kitu.
Semaje, tutesie mitambo hata kidogo ya jinsi utakavyowaita kina Dibra.
Ya nini? Sauti itakauka hapa yenyewe, ninapambana na meza vidonge vingi kweli kweli.
Si lazima kwa sauti hata.
Nalamba asali, mayai mabichi na dawa za hospitali.
Lamba majivu, sauti ikae sawa sawa. Hapa yenyewe nimeongea leo basi tu.
Hata kwa majina tu basi, hata si kwa sauti.
Hapana, sauti itakauka wewe.
Basi tutajie hata majina matatu tu ya wachezaji tufurahi.
Hapana. Sababu nikianza kutamka yale nayatamka kwa passion. Kwa hiyo sitotamka kama ninavyoongea hapa hivi.
Okay.
Nitakausha sauti.
Basi ongea usitamke.
Asiwezi wewe.
Eh?
Mchezaji wa Simba lazima umtamke kwa nani? Kwa madoido.
Semaji, umewataja wachezaji wa Simba ambao hivi sasa wapo kwenye pre-season na wamekuwa wakicheza mfululizo wa mechi na wamepata matokeo.
Wachezaji wakubwa mno hawa.
Pengine tunataka utuambie kikosi kinarejea lini sasa kuelekea katika siku ya tarehe 3?
Kundi la kwanza linarejea hii leo, nadhani alfajiri ya leo wanaanza safari ya kurudi Tanzania, ambalo hili linahusisha walimu na baadhi ya wachezaji. Alafu kundi la pili linarejea kesho. Maanake hadi kufika tarehe 31 wachezaji wote na benchi la ufundi litakuwa limeshawasili Tanzania kwa ajili ya kuanza mazoezi ya mwisho sasa kuelekea katika tamasha letu la Simba Day. Tumecheza michezo mitatu tukiwa pale Misri, lakini na tumeshinda michezo yote mitatu. Kuna bao 3-0, 2-1, 2-1. Lakini kushinda kwenye pre-season is not a big deal for us. Tunachokiangalia sisi ni development ya kikosi. Ni kwa namna gani timu yetu ina progress kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Timu yetu ni mpya, inahitaji muda sana wa mwalimu kutengeneza kikosi imara. Na ni timu mpya na mwalimu pia ni mpya na benchi la ufundi. Mimi tu ndo wa zamani kwenye ile timu. Waliobaki wengi wapya wapi, labda na basi. Kwa hiyo timu ile ni mpya, inahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya mwalimu kutengeneza. Kwa hiyo wiki 3 hazitoshi kabisa for pre-season. Hazitoshi kabisa. Lakini mwalimu amepambana kadri anavyoweza walau kutengeneza phase ya kwanza ya timu ambayo itakwenda kutupa matokeo katika mechi hizi za mwanzo. Na mwalimu yuko very happy kwa kile ambacho amekiona pale Misri. Changamoto moja bado ambayo haijakaa sawa ni kwenye eneo la umaliziaji. Ndio eneo ambalo mwalimu analipigia kelele sana. Bado washambuliaji hawajampa kile kitu ambacho anakihitaji. Na hata ukiangalia magoli, mechi ya kwanza walifunga viungo watupu. Alifunga Jean Charles Ahoua magoli mawili, akafunga na Okejepha goli moja. Christopher, hakuna feni. Tunasikia joto.
Mashine.
Mashine ishachemka tayari. Mechi ya pili wamefunga vile vile, mechi ya pili alifunga nani tena? Sasahau. Mechi ya tatu amefunga Mukwala, amefunga na SGR Joshua Mutale. Kwa mwalimu anataka pamoja na kwamba timu ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga kupitia watu wengine, lakini mwalimu anataka mshambuliaji afanye kazi yake ya msingi ya kufunga, kitu ambacho mwalimu anakifanyia kazi, na timu inarejea kwa ajili ya kuendelea sasa na maisha yetu hapa Tanzania. Ndilo eneo ambalo mwalimu anakwenda kuliboresha zaidi, kurejesha makali ya Fred Michael Funga Funga na makali ya striker refu kuliko goli Steven Mukwala, ili anataka mwalimu nafasi goli, nafasi goli, nafasi goli, sababu viungo wanafanya kazi yao ya msingi mawinga, lakini washambuliaji vile vile na wenyewe wafanye kazi yao ya msingi ya kufunga magoli.
Umelizungumzia hilo semaji. Vipi kama umepata taarifa ya Ayub Blackleg? Kuna taarifa zinaenea kwamba Ayub amepata majeraha.
Ni kweli Ayubu amepata majeraha, lakini siwezi kuconfirm atakaa nje kwa muda gani. Wanarudi, atafanyiwa vipimo ambapo madaktari sasa ndio watatoa statement ya mwisho kwamba Ayubu kwa majeraha aliyopata kaa nje kwa muda gani, moja, na kwa majeraha aliyopata anatakiwa apatiwe matibabu gani? A, upasuaji; B, kutibiwa kwa kutumia dawa za kawaida. Kwa hiyo baada ya kurejea hapa tutapata majibu yote kamili.
Kwa kumalizia, kwa wewe binafsi, ni kama unazidi kupata upinzani kwenye idara yako. Kwa vyama vimekuwa viwili sasa hivi. Kutie
Sijawahi kupata hata kidogo, hata kidogo.
haikutetemeshi.
Mashine haiwezi kushindanishwa na binadamu.
Hakuna wa kukufananisha naye semaji.
Kwani umeanza leo kuungana? Huu muunganiko sio muda mrefu tu upo.
Kumbe
Na wewe hukutishi kwa namna yote?
semaji anasema udugu umara kama ubaya ubwela, udugu umara, udugu ufe.
Cholile kachoni.
Acholile kachoa.
Tukutane kwenye ubaya ubwela hapo.
Udugu umara.
Kazi ipo.
Acholile kachoa.
Kazi wanayo mwaka huu.
Eh?
Na mimi nawapelekea moto tu.
Ah, yani wewe mtu mmoja tu.
Akigeuka bora.
Ubaya ubwela unaanzia Simba Day.
Bado
Eh?
wataitana wengi tu.
Ah.
Wataitana wengi tu, wataajiliwa wengi hapa.
Kwamba imeonekana waliokuwepo wameshindwa kukupa challenge. Asemaje?
Challenge kama sana.
Eh?
Hata wewe kama unataka kazi nenda kaungane nao. Hey.
Sasa mimi utaniweza semaje? Eh?
Na wewe kama unataka nafasi nenda kaungane nao.
Mtu watatu. Eh?
Muwe hata 100 hivi kama shule ya msingi eh.
Na hawakutishi kwa lolote.
Mimi sio mtu wa kawaida wewe. Juma Nature anasema sio mtu wa kawaida niko jela. Semaje nyimbo yake, sio mtu wa kawaida niko jela na peta, kitu kama hicho. Sasa mtu uko jela afu anapeta.
Dunda dunda. Yeah.
Ni hatari, ni hatari. Tumalize.
Hebu zungumza na wanasimba ambao mpaka sasa wanazidi kumiminika kununua tiketi kuelekea Simba Day.
Jambo muhimu mwana Simba hivi sasa ni kuhakikisha kwamba, yani kabla ya kula mwana Simba hakikisha umeshanunua tiketi yako. Yani huwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Yani hela ya kula leo nenda kanunua tiketi, utakula kesho. Umeona bwana eh? Hakikisha mwana Simba unanunua tiketi yako mapema. Nimetumia video duka la Lampard Electronics pale Msimbazi Kariakoo. Foleni ni kubwa vibaya mno. Yani watu wanachokifanya wale, mfano wale watu wa Kariakoo, akifika Kariakoo kabla ya kwenda kufanya manunuzi mengine ama kabla ya kwenda kufungua duka lake, kwanza anapitia Lampard, anachukua tiketi yake, alafu ndio anakwenda shule. Kwa foleni ni kubwa mno. Na mpango wetu Simba Sports Club, kesho Jumatano iwe ni siku ya mwisho kuuza tiketi. Kwa hiyo kesho Jumatano tunaitambulisha rasmi kama ni siku ya mnada wa tiketi za Simba.
Katika viti vyote.
Sio mnada kwa maana ya kwamba tiketi zitashushwa bei, no, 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 no.
Bei wa bure.
Ni mnada kwa maana zitauzwa kwa wingi. Yaani kesho ni siku ya gulio. Mwana Simba sio sandakalawe.
Sanda kalao. Nimekupata hapo.
Sandakalawe ni ya bure.
Ah.
Ni gulio, yani tiketi zinatakiwa zinunuliwe kwa wingi siku ya kesho. Mwana Simba ambaye hajanunua tiketi kwanza ajitahidi leo anunue tiketi yake. Yaani kabla ya usiku haujaingia, mwana Simba hakikisha huo umeshanunua tiketi yako. Umekosa leo, hakikisha kesho unanunua tiketi yako. Tunamaliza zoezi la kununua tiketi, tunaendelea na mipango mingine ya maandalizi ya Simba Day. Na jambo moja la msingi kwa wale watu wa mikoani, nasisitiza tena na tena, watu wa mikoani, uzuri nipo nao kwenye magroup mengi, kila nikiangalia naona michango ya nauli, hawafanyi jitihada za tiketi.
Okay.
Sasa utachanga nauli, utakuja Dar es Salaam, utaishia Gwambina Lounge.
Angalia kwenye TV.
Sababu zinakwenda vibaya.
Vibaya zinakatika ndugu yangu.
Okay.
Na kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandika historia, zitaanza kuisha tiketi za mzunguko kabla ya B, C na machungwa, sababu mzunguko zinakatika vibaya vibaya. Kwa hiyo watu wa mikoani, jana kwa mtu mmoja Tanga, kaniambia tukutumie hela utukatie tiketi. Nikamwambia kabla hujanitumia hela nenda TTCL hapo Tanga. Kaenda TTCL kapata tiketi yake. Kwa hiyo TTCL nchi nzima tiketi zinapatikana. Watu wa mikoani nunueni tiketi zenu mapema. Unakuja Dar tayari na una tiketi yako mapema.
Sana Benjamin Mkapa na suti mpya, tusikie majina japo umekataa kuyataja, sio mbaya.
Suti mpya. Fundi ameshaanza. Fundi ameshaanza.